Mjinga asiyejielewa. Mjukuu wangu, ujinga upo namna nyingi chini ya jua. Mimi sitaki uwe mjinga kwenye mambo haya. Naamini, najua unao marafiki wengi pia na wanafamilia, hata majirani vile vile. Kuna mambo ya kujionea fahari na mengine hapana. Kaa duniani ukielewa ni yapi ya kujionea fahari na yapi yasiyo ya kujionea fahari. Leo hii nataka uiondoe hayo kichwani mwako. Kuna vitu naomba uandike sasa. Kabla ya yote, nikuombe wewe unayesikiliza au wewe unayefuatilia, kama hujajiunga kwenye channel hii, basi fanya hivyo, gusa alama ya kengele ili kuonyesha kuwa unaipenda hii TV na uwe wa kwanza kupokea video zenye masomo muhimu maishani mwako. Asante. Twende hivi basi. Binadamu yeyote ambaye utamuona amewadharau wengine kwa sababu anazo pesa, elewa kuwa huyo ni mjinga. Neno mjinga lina maana kwamba hajajua kitu hicho bado. Kujivunia pesa na kuhesabu wengine kama watu baki ni chombo linalotuthibitishia kwamba hujajua chochote. Wapo watu walioshika pesa kabla yako na leo hii wanaitwa homba homba, wanaombaomba mtaani. Pesa humsaidia mtu kwa masuala mengi, ila kuna vitu ambavyo pesa haiwezi kutoboa kabisa wala kupenya. Pesa ukiitumia kwa jambo hilo haiwezi kukusaidia. Leo hii unawadharau wengine, kesho utaumwa, nyumba yako itashika moto, au utajikuta huna uwezo wa kupiga simu na ukawahitaji binadamu tu. Bahati mbaya, wale unaowadharau ndio jirani zako, itakuwa patashika siku hiyo, sivyo? Mjukuu wangu, utajiri usiwe chanzo cha kuwaona wengine kama si kitu, bali pesa kiwe ni kitu ambacho kitakufanya wewe uonekane ni mtu wa muhimu kwa watu wengine. Hakuna utajiri upatikanao kwa nguvu zako mwenyewe, lazima pawepo mkono wa binadamu mwingine. Hata hao unaojivunia kuwa ni wafanyakazi wako, nao pia ni watu. Kwa hiyo mabega yako yasiwe juu sana kwa sababu una pesa. Mfalme Suleiman anayetajwa kwenye Biblia alimiliki pesa kabla yako, na wala hayupo atakaye lingana naye tangu nyakati zile mpaka leo hii. Sasa somo kubwa kwa Mfalme Suleiman, alisema kuwa yote ni ubatili mtupu. Ukikutana na mtu anayejivunia pesa na kuwaona watu wengine si kitu chochote, fahamu tu kuwa mtu huyo ndiye mjinga wa kwanza duniani. Katika vitu vyote alivyoumba Mungu, hakuna cha thamani kuliko mtu. Kwa nini basi kumdharau mtu kwa kuwa umemiliki kitu kama pesa? Mtu ni tajiri kuliko utajiri wowote. Madini yote yaliyoko duniani yamo ndani ya mtu. Unalijua hilo? Usimbeze mtu, usimbeze binadamu. Hana mfano wake hapa chini ya jua. Huu ni ujumbe kwa ajili yako, ndugu zako, rafiki zako, mwenzi wako, hata majirani zako. Fikiria, ikiwa wewe ni tajiri, acha kuwadharau watu. Utakuwa nani baada ya kuondoka hapa duniani? Thamini yule aliyeweza kuwathamini walioko duniani. Hiyo inakufanya mtu bora, mwenye mamlaka na mwenye nguvu juu ya maumbile na dunia nzima. Hii ni Hekima. Karibu ujifunze tena. Kwa heri.